DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Israel yakabiliwa na shutuma za kimataifa kufuatia shambulizi la Rafah. Rais Macron aonya dhidi ya upepo wa siasa kali za mrengo wa kulia barani Ulaya. Na Chad yatangaza serikali mpya baada ya kumalizika utawala wa kijeshi. Habari kamili. Rafah. Israel inaendelea kukumbwa na wimbi la shutuma kutoka jumuiya ya kimataifa kuhusiana na shambulizi lake ambalo maafisa wa Gaza wamesema liliwaua watu 45. Shambulizi hilo lilisababisha moto mkubwa katika kambi ya wakimbizi wa Kipalestina. Israel kupitia waziri mkuu Benjamin Netanyahu imesema inachunguza tukio hilo ililoliita ajali ya kusikitisha na athari zake kwa raia. Jeshi la Israel lilisema shambulizi hilo la Jumapili usiku kusini mwa Rafah liliwalenga na kuwaua maafisa wawili waandamizi wa Hamas, lakini pia likasababisha moto ambao Wapalestina na nchi nyingi za Kiarabu zimelaani zikisema ni mauaji ya kikatili. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Kitaifa la Marekani amesema Israel lazima ichukue tahadhari zote kuwalinda raia. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika Mashariki ya Kati Tor Wennesland ameitaka Israel kufanya uchunguzi wa kina na wa wazi kuhusu tukio hilo. Jeshi la Israel limesema limeanzisha uchunguzi. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kufanya mkutano wa baraza la Jumuiya ya Umoja wa Ulaya na Israel ili kutathmini uzingatiaji wa Israel wa makubaliano ya jumuiya hiyo ya wajibu wa haki za binadamu. Berlin. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ametoa wito wa Umoja wa Ulaya wakati wa hotuba yake katika mji wa mashariki mwa Ujerumani wa Dresden. Macron amesema utawala wa kimabavu unaweka kitisho kikubwa kwa mustakabali wa Ulaya, akitolea mfano wa kuongezeka kwa vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia. Huku akitaja vita vinavyoendelea nchini Ukraine, Macron amesema Ulaya iko katika njia panda. Amesema kuwa amani, ustawi na demokrasia viko chini ya kitisho kama viongozi hawatachukua hatua. Macron alitoa hotuba yake katika kanisa maarufu la Frauenkirche mjini Dresden. Kanisa hilo linaashiria uharibifu uliofanywa wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia na baadaye kuunganishwa tena kwa Ujerumani baada ya kumalizika vita baridi. Macron awali aliyatembelea makumbusho ya mauaji ya halaiki ya Wayahudi Holocaust mjini Berlin, ambako alitoa heshima zake kwa Wayahudi milioni 6 waliouawa na Manazi. Brussels. Umoja wa Ulaya umewalenga majaji kadhaa wa Urusi na vikwazo vikali kupitia mfumo mpya wa vikwazo ulioidhinishwa jana kuadhibu ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Urusi. Mfumo mpya wa vikwazo ulianzishwa kufuatia kifo cha kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny na unawalenga watu na mashirika yanayohusika na ukandamizaji wa upinzani. Jumla ya watu 19 wamelengwa, wakiwemo maafisa wa idara ya mahakama ya Urusi, waendesha mashtaka wa serikali na maafisa wa usalama waliohusika na kufungwa jela kwa Navalny. Mkosoaji huyo wa serikali ya Urusi alifariki dunia katika mazingira ya kutatanisha akiwa katika jela ya eneo la Siberia mwezi Februari. Kifo chake kinatajwa na wengi kusababishwa na mazingira magumu mikononi mwa mamlaka za Urusi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Madrid. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa nchi za magharibi kutumia mbinu zote na kuilazimisha Urusi kushiriki mazungumzo ya amani. Aliyesema hayo wakati wa ziara yake jana mjini Madrid, Uhispania, ambayo iliahidi dola bilioni 1 katika msaada wa kijeshi, huku mashambulizi ya Urusi yakiendelea kushika kasi. Urusi imesema imekamata vijiji vingine viwili kama sehemu ya operesheni yake mashariki mwa Ukraine. Mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amewahimiza washirika kutafakari upya vikwazo vyao dhidi ya kutumiwa kwa silaha za magharibi kufanya mashambulizi ndani ya Urusi, ambalo ni sharti muhimu la rais wa Ukraine. Marekani na washirika wengine wamekuwa wakisita kuiruhusu Kiev kushambulia ndani ya Urusi kwa kuhofia kuwa hatua hiyo inaweza kuwaingiza moja kwa moja katika mgogoro na Urusi ambayo ina zana za nyuklia. Johannesburg.
Upigaji kura wa mapema uling'oa nanga jana nchini Afrika Kusini kuanzisha wiki ya uchaguzi ambao huenda ukaashiria mabadiliko makubwa katika siasa za nchi hiyo. Chama tawala cha African National Congress ANC kinakabiliwa na hatari ya kupoteza wingi wake wa viti bungeni kwa mara ya kwanza. Zaidi ya watu 600,000 wakiwemo wazee na wadhaifu, wafanyakazi muhimu, polisi na wafungwa ambao inachukuliwa kuwa hawawezi kuenda katika vituo vya kupigia kura kesho Jumatano, waliruhusiwa kupiga kura kwanza. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa chama cha ANC kitapata chini ya asilimia 50 ya kura kwa mara ya kwanza katika miaka 30 ya demokrasia. Kama kitashindwa kupata wingi wa viti katika bunge la kitaifa lenye viti 400, Rais Cyril Ramaphosa atalazimika kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa vyama vingine ili kurejea madarakani. Matokeo kamili ya uchaguzi huo yatasubiri hadi mwisho wa wiki hii. N'Djamena. Waziri mkuu mpya wa Chad Alamai Halina ametangaza serikali yake ya kwanza. Hii inaashiria kumalizika kwa miaka mitatu ya utawala wa kijeshi katika taifa hilo la jangwa. Balozi huyo wa zamani nchini China aliteuliwa wiki iliyopita, muda mfupi tu kabla ya kiongozi wa kijeshi Deby, jenerali wa jeshi kuapishwa kuwa rais baada ya ushindi katika uchaguzi uliopingwa na upinzani. Mawaziri waandamizi, wengi wao washirika wa rais Mahamat Idriss Déby Itno, walijumuishwa katika baraza la mawaziri lililotangazwa kwenye televisheni ya taifa. Serikali hiyo itakuwa na mawaziri 35 ambapo 23 kati yao walihudumu katika serikali ya awali ya Idriss Déby. Mtangulizi wa Halina, Succès Masra, aligombea urais mapema mwezi huu lakini akashindwa na Deby. Cairo. Mahakama ya rufaa nchini Misri imeidhinisha hukumu ya kifungo cha mwaka mmoja jela dhidi ya mwanaharakati maarufu wa kisiasa aliyejaribu kumpinga Rais Abdel Fattah al-Sisi katika uchaguzi wa mwaka jana. Mgombea wa zamani wa urais Ahmed Al-Tantawi aliwekwa kizuizini na vikosi vya usalama katika mahakama hiyo mjini Cairo baada ya uamuzi huo. Wakili wake Khalid Ali aliyasema hayo. Al-Tantawi alipatikana na hatia na kuhukumiwa Februari mwaka huu pamoja na wasaidizi wake 22. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.